Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shirika la polisi la kimataifa Interpol lapata rais mpya ni Kim Jong-yang, raia wa Korea Kusini. Vyama vya siasa vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo vimepewa idhini rasmi ya kuanza kampeni za uchaguzi mkuu itakayodumu kwa mwezi mzima, huku wananchi wakionyesha mashaka.
Maduka zote ishafungwa, kuko na mahopitali zenye balipasulana na kubeba madawa, mafarmasi njo kwa hakuna activité hata moja kabisa.
Tiba mpya yapatikana hapo Uingereza kwa watu wenye mzio wa njugu. Usiache kula kabisa, ila ule kiduchu.
Na michezoni, ngoma ya taifa bingwa Afrika kwa wanawake yaendelea. Nigeria wajipatia ushindi muhimu dhidi ya Zambia kwa kuwapokeza 3-0 nchini Ghana.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Shirika la polisi la kimataifa Interpol leo limemchagua Kim Jong-yang, raia wa Korea Kusini, kama rais mpya. Jong-yang amempiku mgombea urais ambaye kwake kulizua hofu kwa Ulaya na Marekani juu ya hatari ya serikali ya Urusi kuingilia utendaji wake. Urusi imelaumu shinikizo zito kutoka nje kama sababu ya kushindwa kwa mgombea wao kuongoza shirika hilo. Dina Gahamanyi anasimulia zaidi.
Kulikuwa na shamra shamra kubwa katika ukumbi huu wa Dubai, huku kila mmoja akisubiri kwa shauku kubwa ni nani atatangaza kuwa rais mpya wa Interpol. Na baada ya uchaguzi, Kim Jong-yang kutoka Korea Kusini akatangazwa kuwa mwenyekiti mpya.
Mkutano mkuu umemchagua Bwana Kim kutoka Korea kupitia uchaguzi uliokuwa wa kidemokrasia, huru na wazi.
Amempiku mgombea kutoka Urusi Alexander Prochuk, mshirika wa karibu wa Rais Vladimir Putin. Uchaguzi huu ulitawaliwa na upinzani mkali dhidi ya mgombea wa Urusi kutoka kwa Uingereza ambayo ilikuwa bayana.
The president of Interpol basically guides the strategic direction of the organization.
Rais wa Interpol kawaida huongoza mipango ya shirika, na kama una Mrusi anaongoza mipango hiyo, ni ishara mbaya, na hakuna yeyote duniani anayependa utawala wa sheria anayeweza kuruhusu hilo.
You have a Russian guiding the strategic direction of the organization towards a direction that wants, that is a very bad sign. It's something that no rule of law.
Hali kadhalika Marekani ilidai iwapo atachaguliwa Mrusi anaweza kutumia cheo chake kukabiliana na wapinzani wake, na ikaamua kumpigia debe wazi mgombea kutoka Korea Kusini Kim.
We strongly endorse Kim Jong-yang, who is serving as acting president.
Tunamuunga mkono Kim Jong-yang anayehudumu kama kaimu rais.
We encourage all nations and organizations that are part of Interpol and that respect the rule of law to choose a leader with credibility.
Tunawasihi wanachama wa Interpol kuchagua utawala wa sheria kwa kumchagua kiongozi mwenye maadili.
Urusi imekubali kushindwa. Hata hivyo, imeelezea kutoridhishwa kwake na mchakato mzima wa uchaguzi. Swali ni je, Urusi itaweza kushirikiana na mataifa yaliyompinga mgombea wake kama vile Marekani na Uingereza katika kukabili uhalifu wa kimataifa? Dina Gahamanyi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Msomi mmoja Mwingereza anayeshtakiwa kwa ujasusi na falme za nchi za Kiarabu amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Matthew Hedges, mwanafunzi wa shahada ya uzamivu katika chuo kikuu cha Durham, amezuiliwa katika nchi hiyo ya Ghuba tangu mwezi Mei alipoitembelea nchi hiyo kama sehemu mojawapo ya ziara ya kufanya utafiti unaolenga zaidi sera ya nchi za kigeni na mkakati wa usalama wa falme za nchi za Kiarabu. Siku zote amesisitiza kuwa hana kosa. Mjumbe wa kibalozi wa Umoja Mataifa aliyepewa kazi ya kupanga utaratibu wa kutafuta amani nchini Yemen, Martin Griffiths, amewasili kwa mazungumzo katika mji mkuu unaodhibitiwa na waasi, Sanaa. Mjumbe huyo atazungumza na viongozi wa waasi wa Kihuthi kwa matumaini ya kuwashirikisha viongozi hao katika mkutano utakaofanyika Sweden mwezi ujao. Mazungumzo ya amani yalivunjika mwezi Septemba baada ya Wahuthi kushindwa kuhudhuria mkutano huo. Naibu mkurugenzi wa shirika la mpango wa mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, Joyce Msuya wa Tanzania atashika kwa muda wadhifa wa mkurugenzi wa shirika hilo uliokuwa umeshikwa na Bwana Solheim, huku Guterres akianza kumtafuta mkurugenzi mpya wa shirika hilo. Mkuu wa shirika hilo la mazingira Erik Solheim alijiuzulu siku ya Jumanne baada ya ukaguzi uliofanywa kuhoji gharama zake kubwa za usafiri.
Vyama vya siasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimepewa ruhusa hii leo kuanza kampeni za mwezi mzima za uchaguzi mkuu. Wananchi wa taifa hilo watapiga kura kumchagua mtu atakayemrithi Rais Joseph Kabila ambaye mwenyewe hagombei, lakini ameshutumiwa kwa kuchelewesha uchaguzi huu kwa miaka miwili. Chama chake kimezindua mpango wa miaka 5 wa maendeleo ya nchi kwa kuahidi kupambana na umaskini na kuhakikisha usalama. Hata hivyo, wananchi wengi wameonyesha wasiwasi na kutoridhishwa na hali ilivyo kabla ya uchaguzi. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Akizungumza hadharani kwa mara ya kwanza tangu Rais Joseph Kabila alipomteua kuwakilisha chama chake, Emmanuel Ramazani Shadary ameahidi kuzidisha mara tatu matumizi ya serikali iwapo atachaguliwa. Akiwasilisha mpango wake wa miaka 5 wa dola bilioni 86, Bwana Shadary amewaambia wafuasi wake kuwa atatoa fursa zaidi za kiuchumi, kuhakikisha kila mtu anapata huduma za umma na kurejesha hali nzuri ya usalama.
Changamoto kubwa mbele yetu sio fedha, bali uwezo wetu wa kujenga utajiri na kuzuia uporuaji wa mali yetu.
Waziri huyu wa zamani wa mambo ya ndani ambaye kwa sasa amewekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya atakuwa akichuana na wagombea wengine 20 akiwemo kigogo wa upinzani Felix Tshisekedi.
Du pays, de mon pays qui est en jeu.
Na hii leo mgombea wa upinzani Martin Fayulu amewasili Kinshasa akitokea Ulaya na kupokelewa na umati mkubwa. Ukosefu wa usalama ni moja ya masuala muhimu hasa upande wa mashariki. Eneo la Beni linakabiliwa na mlipuko wa Ebola ambao unadhaniwa kuua zaidi ya watu 200 tangu mwezi Julai. Aidha, mashambulio kadhaa kutoka katika makundi ya watu wenye silaha katika eneo hilo yamekuwa yakiongezeka.
Presque naguza kwa watu fazi yote jukwa ukienda kule chini sai hakuna watu sai, maduka zote ishafungwa, kuko na mahopitali zenye balipasulana kubeba madawa, mafarmasi njo kwa hakuna activité hata moja kabisa.
Uchaguzi huu umeahirishwa kwa miaka miwili sasa, na baadhi ya watu wana wasiwasi kuwa huenda ukacheleweshwa tena. Lakini kwa sasa wananchi hapa wanatarajia kupiga kura tarehe 23 mwezi ujao. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Urusi imelaumu shinikizo kubwa za nje kuwa zimesababisha kushindwa kwa mjumbe wa Kirusi kuteuliwa kuliongoza shirika la polisi la kimataifa Interpol. Mpinzani pekee wa Bwana Prokopchuk aitwaye Kim Jong Yang wa Korea Kusini amechaguliwa kuliongoza shirika hilo. Vyama vya siasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo viliruhusiwa kuanza kufanya kampeni ya mwezi mmoja ya uchaguzi mkuu. Wapigaji kura watamchagua rais mpya badala ya Rais Joseph Kabila ambaye amelaumiwa kwa kuchelewesha uchaguzi huo kwa miaka miwili. Nchini Tanzania, baadhi ya wananchi wamehoji matumizi ya jeshi katika shughuli za kiraia ikiwemo sekta ya uchumi na fedha. Wiki iliyopita serikali ya Tanzania iliiagiza jeshi kukusanya korosho kusini mwa nchi. Na Jumatatu, Benki Kuu ya Tanzania ilihusisha jeshi katika harakati maalum ya msako wa biashara haramu ya kutakatisha na kubadilisha fedha mjini Arusha. Leo mbunge wa Arusha na waziri kivuli wa mambo ya ndani kutoka upinzani Godbless Lema amehoji matumizi ya jeshi akisema yanatisha wananchi, kuvunja sheria na kutisha wafanyabiashara na wawekezaji.
Operation waliamua wafanye kijeshi, ambapo inaonekana kama ni mambo ya msingi kuonesha seriousness, lakini huwezi kuonesha seriousness kwa kutoa jeshi kwenye baraki kuja kufanya civilian matters, kuja kufanya operation ya civilian matters. Hili ni jambo baya sana, na ni jambo ambalo sio mimi kama mbunge, ni jambo ambalo wanaharakati wa haki za binadamu, ni jambo ambalo viongozi wakuu wa staff wa nchi lazima walione.
Na basi tunaungana sasa hivi na wakili wa kujitegemea masuala ya katiba Jebra Kambole akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Jebra. Kama ulivyosikia kumekuwa na wasiwasi miongoni mwa Watanzania kuwa jeshi linatumika kusimamia shughuli za kiraia, kwani kuna tatizo?
Asante sana Zuhura. Tatizo lipo kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ibara 148 ibara ndogo ya kwanza imeeleza mazingira ambapo jeshi linaweza likatumika katika maeneo kadhaa. Ibara hiyo inaeleza kwamba rais atakuwa ni amiri jeshi mkuu, Na anaweza akatoa amri za kuweza kusimamia jeshi, lakini amri hizo lazima ziwe zimejikita katika kufanikisha ulinzi wa nchi, ulinzi wa kivita wa nchi, lakini pia pale panapokuwa na dharura ili kuokoa mali za wananchi au uhai wa raia wa Tanzania. Lakini anaweza akatumia kwa mazingira ambayo ataona anafaa, na kwa mujibu wa tafsiri ya kisheria, tuna principle ambayo tunaita ejusdem generis ambayo ni ya Kilatini, ambayo inasema kwamba lazima unapotaja vitu fulani viwe vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo kama kuna hatua yote inachukuliwa, lazima iwe imejikita katika ulinzi wa nchi, lakini pia ijikite katika kuokoa maisha ya raia pamoja na mali zao vikiwa hatarini, lakini sio vinginevyo vile.
Kwa hiyo kwa mfano swala la korosho ambalo vile vile jeshi lilitumwa, hiyo si unaokoa maisha ya watu hapo, mali zao, sio kwa kuwasaidia, au haingii hiyo?
Hapana, katiba yetu imeelekeza katika mambo ambapo endapo maisha na mali za raia vipo hatarini, lakini sidhani kama korosho zilikuwa hatarini au kusema kwamba shughuli ambazo zinafanywa kufanya na jeshi la polisi, kwa sababu tuna sheria ya jeshi la polisi ambayo imeelekeza mamlaka ya jeshi la polisi kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo anatakiwa afanye na jeshi la polisi, lakini kuna mambo ambayo anatakiwa afanye na jeshi la wananchi wa Tanzania.
Unadhani kwa nini ameamua kuchukua uamuzi huo wa kutumia jeshi katika haya masuala?
Sidhani, kwa sababu imekuwa ni debate kubwa, kwa sababu sio mambo ambayo yamezoeleka na tumejikita katika kuheshimu katiba na sheria, ndio maana vitu kama hivyo vilikuwa vitokei. Lakini mimi nafikiri jambo hilo sio sahihi kuweza kutumia jeshi katika mazingira ambapo raia wa kawaida wanaweza kutumika na kutimiza wajibu wao, kwa sababu jeshi lazima litumike katika mazingira ambayo nimeainisha kwamba sidhani kama nchi yetu ipo hatari kiasi hicho cha kusema kwamba kutishia uhai wa raia au mali zao au kuna vita na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri tubaki kwenye misingi ile ya kuhakikisha kwamba jeshi linatumika sehemu sahihi, lakini sio kila mahali jeshi linaweza likatumika.
Asante sana Jebra Kambole, huyu ambaye ni wakili wa kujitegemea nchini Tanzania. Viongozi wa Republican na Democrats wa kamati ya baraza la Senate kuhusu mahusiano na nchi za nje wamemwandikia Rais Trump kumuuliza kama utawala unamzingatia mwana wa mfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman kuhusika na mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Wametaka wapewe jibu katika kipindi cha siku 20. Katika matamshi yake, Rais Trump amesema pengine mwanamfalme amekuwa akifahamu kuhusu mauaji hayo, lakini amesisitiza kuwa Saudi Arabia itaendelea kuwa mshirika thabiti wa Marekani. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Shirika la CIA linaamini kwamba limeshapata picha kamili ya kile kilichotokea wakati Jamal Khashoggi alipoingia katika ubalozi mdogo wa Saudi Arabia. Majina ya wale waliokuja kutajwa kama kundi la utekelezaji wa Kisaudi ambao walikwenda Istanbul na kufanya mauaji na kurekodi mauaji hayo ndani ya ubalozi huo, kitu ambacho Rais Trump amesema amekataa kuisikiliza kwa sababu ilikuwa kwa maneno yake ni vurugu, ukatili na kutisha. Imedaiwa kwamba shirika hilo linaamini kwamba licha kukanusha kwake mwana wa mfalme Mohammed bin Salman aliamrisha mauaji hayo. Lakini inaelekea Rais Trump anajaribu kupuuza madai kwa kusema,
Sitauangamiza uchumi wa dunia na wa nchi yetu kwa kufanya mambo ya kipumbavu na Saudi Arabia.
mashirika yetu ya upelelezi yataendelea kutathmini taarifa zote, lakini pengine inawezekana kwamba mwanamfalme alijua tukio hilo la kusikitisha au pengine hakujua. Kitu ambacho kinawashangaza wengi ni kwamba katika matamshi yake haya ni kuwa kwa upande mmoja anagusia kwamba kuna mtu Saudi Arabia anachukulia kwamba Jamal Khashoggi kuwa ni adui wa taifa. Anasema ni kitu cha kutisha, ni uhalifu usioweza kutetewa, lakini inaonyesha kana kwamba ataweka maslahi ya Marekani kwanza kuliko mambo ya dunia.
The United States will continue to have a relationship with the Kingdom of Saudi Arabia.
Marekani itaendelea kuwa na uhusiano na Saudi Arabia.
They're an important partner of ours.
Wao washirika wetu muhimu.
We will do that with the Kingdom of Saudi Arabia and its people.
Tutafanya hivyo kwa Saudi Arabia, watu wake.
That is the commitment that the president made today.
Hiyo ndiyo ahadi aliyotoa rais.
Rais Trump anatekeleza mila na desturi ya rais kumsamehe batamzinga kabla sikukuu ya kutoa shukrani. Lakini mbali na kamera, wakosoaji wanasema anatoa sababu tu kuitetea Saudi Arabia, ni kitu kama kuisamehe. Shirika la Washington Post ambalo limemwajiri Jamal Khashoggi limesema jibu la Rais Trump ni kusaliti maadili ya Marekani.
na kwa kuisalimu amri kwa kile ilichokitaja kuwa mauaji yaliyoamrishwa na taifa, itafanya dunia hii kuwa hatari zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Baadaye michezoni tutaelekea Ghana ambako kina dada wa Afrika wanamenyana kumtafuta bingwa. Afrika Kusini wanaingia uwanjani dhidi ya Equatorial Guinea. Dayo Yusuf atakuwa hapa na taarifa hii na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dai.
Asante sana Zuhra. Katika mtanange wa leo, kombe la taifa bingwa Afrika la wanawake, mabingwa watetezi Nigeria wamemenyana na Zambia na kujipatia ushindi waliohitaji zaidi ili kuendeleza ndoto yao kusalia katika kinyang'anyiro hicho. Magoli kutoka kwa Desire Oparanozie, Francisca Ordega na Agnes Musase zimeweka mbele kabisa leo. Mechi nyingine iliyopangwa kuanza muda mfupi ujao ni kati ya Afrika Kusini ambao wao wanatafuta kujitengea au kujijengea jina katika shindano hili wakipepetana na mabingwa wa zamani Equatorial Guinea. Kumbuka japo wamo katika shindano hili, Equatorial Guinea waliingia dakika za mwisho mwisho kupitia utata kati yao na Kenya ambao walibanduliwa chini ya siku 10 kabla ya mashindano kuanza. Kamati ya Olimpiki nchini Kenya inazongwa na mizimu ya wasimamizi waliotangulia ambao wamewaacha na deni la zaidi ya dola milioni 9 pamoja na kashfa za ufisadi. Mwenyekiti wa kamati hiyo wa sasa Paul Tergat, hata hivyo, amesema kwamba wanaimani wanaweza kujikomboa kwanza kwa kusafisha usimamizi na kuimarisha maandalizi yao ya mashindano yajayo, huku wakilenga hasa mashindano ya Olimpiki ya Japan mwaka 2020.
Tumecomputerize kila kitu kwa ofisi, sio kama vile ilikuwa zamani. So wakati uniform ikifika, unaweza fuatilia kutoka kwa ofisi yetu, kutoka kwa store zetu mpaka ifate kwa ule mwanamchezo huko chini. Na hata kutoka kwa Nike wakitutumania kila kitu tunawasafuata, iko kutoka airport mpaka kwa ofisi. Ile project yetu kubwa sana ni kuona kwamba tunajitayarisha kwa 2020 Olympics. Na 2020 Olympics tumeanza kufanya kazi na serikali kwa njia mzuri, kwa sababu serikali ndio inatupatia pesa mingi kuweza kufadhili ile preparation ile vijana kuweza kujiandaa mzuri kwa hii michezo kwenda mbele. Na nafikiri sisi wote tukifanya kazi pamoja namna hiyo tutaweza kwenda mbele kama taifa na kujenga michezo katika taifa letu la Kenya.
Naam, siku ya tatu ya kuwaangazia wagombea wa tuzo ya BBC mwanakandanda bora Afrika. Kumbuka kuwa upigaji kura unamalizika tarehe 2 Disemba. Tayari tumemulika Mehdi Benatia wa Morocco na Kalidou Koulibaly wa Senegal. Sasa leo tunasalia huko huko anakoshindana na raia mwenzake Sadio Mane.
I love scoring for my team.
Ninapenda kuifungia timu yangu.
Scoring for my team.
Kweli, napenda sana kuifungia timu yangu magoli.
Great season. Sadly, we finally didn't won something, but we have to believe
Ulikuwa msimu mzuri sana, lakini cha kusikitisha ni kwamba mwishowe hatukushinda chochote, lakini hiyo ni hali ya mpira na hatuna budi kuikubali.
forward to this season
Ninatarajia msimu huu utakuwa bora zaidi na tutashinda makombe kadhaa.
It's motivation for us
Imetupa motisha na msukumo wa kurudia na kujaribu kushinda.
I score Champions League.
Nilifunga goli kwenye fainali ya klabu bingwa Ulaya. Nilifurahi sana, lakini baadaye ni matokeo ya mwisho ndiyo muhimu zaidi.
I scored this World Cup final.
Nilifunga pia katika kombe la dunia.
Best day so far in football, but we was leading 1-0 up and
Ilikuwa moja ya siku bora kwangu katika kandanda. Tulikuwa tunaongoza 1-0, lakini tukamaliza kwa sare ya 2-2. Inaweza kuwa siku bora kabisa katika maisha yako na wakati mwingine siku mbaya katika maisha yako.
can be the best day in your life and sometimes worst day in your life. We was expecting to go far.
Tulitarajia kufika mbali, lakini tulitolewa.
We went out.
Kwangu mimi Sadio Mane ni fundi sana wakati anakaba na pia anashambulia. Ni mchezaji mzuri sana kiufundi, anawafanya watu kujivunia nchi ya Senegal na hata kote Afrika.
Of course, I'm very happy to be my fourth time nominated on this African Player of the Year.
Bila shaka nimefurahi sana. Hii ni mara yangu ya 4 sasa kutajwa kuwania tuzo ya BBC ya mchezaji bora wa kandanda kutoka Afrika.
Yeah, something gave me more motivation to keep working harder and harder, and hopefully I will win it one day.
Ni jambo ambalo litanipa msukumo zaidi wa kuendelea kujituma na pengine nitashinda tuzo hii siku moja. Jina langu ni Sadio Mane na ninachezea Liverpool na Senegal.
My name is Sadio Mane. I play for Liverpool and Senegal.
Tafadhali nipigie kura kwa tuzo ya BBC ya mchezaji bora wa kandanda kutoka Afrika mwaka huu.
Please vote for me, BBC Africa Player of the Year.
Naam, ni hayo katika michezo. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Mamilioni ya watu kote ulimwenguni hupata mzio wa chakula, na kwa wale wenye mzio wa njugu hata kwenda kupata chakula cha jioni ni mtihani. Lakini kuna tiba mpya iliyotengenezwa Cambridge hapa Uingereza inawapa matumaini walioathirika. Tiba hiyo inahusisha wagonjwa kupewa kiwango kidogo cha protini ya njugu ili kuimarisha stahamala. Wazir Hamsin anasimulia.
Hi Gabriella, do you want to come through this way, sweetie? And we'll pop you in one of the rooms. You can come through as well, Mum.
Gabriela, msichana mwenye umri wa miaka 17, anapata matatizo makubwa anapokula karanga au njugu.
It's just a pain, like when you go out to restaurants and things like that, you've always got it in the back of your mind, you're always worrying about whether it could be like could be traced in food and stuff like that.
Inaumiza sana wakati mnapokwenda katika mgahawa na vitu kama hivyo vinakusumbua. Una wasiwasi pengine kunaweza kuwa na vitu kama hivyo kwenye chakula chako. Inaninyima uhuru wa kuchagua vyakula.
It limits you like your menu choice as well. So I always sort of go for something that's like low risk.
Kwa hiyo nabaki na chaguo dogo sana, kula vyakula visivyo na madhara kwangu.
Gabriela ni mmoja ya wale wanaoshiriki katika majaribio ya tiba hii.
We have a relatively new treatment called immunotherapy, where we give a tiny bit of peanut protein to a child, and then very gradually increase it until they can then tolerate a significant amount of peanut on a daily basis.
Tuna aina mpya ya tiba ambapo tunampa mtoto kiwango kidogo cha protini ya njugu karanga, alafu tunaongezea kiwango kwa awamu hadi pale watakapoweza kula kiwango kikubwa kila siku, na hiyo inawapa wao kinga, kama wakati mwingine wanaweza kula karanga kwa bahati mbaya ikiwa kwenye chakula.
And that gives them protection against eating accidental peanuts. Gabriella's going to take the capsule out and then empty the contents into this yogurt, mix it in, and then just eat the
Gabriela atafungua kidonge hiki alafu aweke unga wake ndani ya mtindi huu, anachanganya alafu anakunywa mtindi.
Dozi anayotumia Gabriela ina kiwango cha thumuni moja ya karanga. Katika kipindi cha miaka 2 dozi inaongezwa taratibu. Kiwango kipya cha dozi kinaongezwa chini ya uangalizi wa hospitali. Muda mwingine wowote, Gabriela anakula dozi zake akiwa nyumbani. Tiba hiyo siyo ya kuondoa tatizo kabisa, lakini ni ya kupunguza madhara yanayotokana na ulaji karanga katika siku zijazo. Na kumekuwa na shauku kubwa juu ya tiba hiyo tangu kulipotokea vifo nchini Uingereza kutokana na madhara yatokanayo na chakula.
What we found is a real spike in referrals following the recent spate of allergy deaths that have been reported in the newspapers.
Tulichogundua ni ongezeko la watu kuja kutafuta hii dawa kufuatia vifo vilivyotokana na maradhi ya vyakula ambavyo vimeripotiwa katika magazeti.
And what's behind this is patients are now very afraid of choosing foods that are leaf.
Na hii sasa ni kwamba wenye tatizo hili wanaogopa kuchagua vyakula ambavyo havijafunikwa vizuri.
Wagonjwa wanatakiwa kulipa takriban dola za Marekani 22,000 kwa ajili ya matibabu haya ambayo hayajaidhinishwa. Mwaka ujao watakuwa na awamu ya tatu ya majaribio ya tiba hiyo ambapo mamia ya wagonjwa watajumuishwa, na inatarajiwa kuwa tiba hiyo itaidhinishwa katika muda wa miaka 3 au 4 ijayo. Wazir Khamsin, BBC.
Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu hilo hilo swala la njugu. Isaya Sambo yeye anasema si rahisi kubaini kama mtu ana mzio wa njugu, zaidi tunaishia kuhisi tu kwa kutathmini vyakula tunavyotumia kila siku kabla ya matokeo. Doto Lupilia yeye anasema tatizo la mzio mara nyingi nimelishuhudia kwa kina mama wajawazito, ndio wamekuwa na tabia ya kubagua chakula. Eric Victus Masawe anasema huku Tanzania huwaathiri kwa kiasi kikubwa wale watumiaji wa samaki. Kwa hiyo hajaona wa njugu, lakini zaidi anaona wa samaki. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video.
Naam, kwa habari hizi basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi naitwa Dayo Yusuf, masalam.
Na mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.